Wala takunu, wala musiwe, binaqdhi luhudi, kwa kule kutengua kwenu ahadi, sufahaa, musiwe kwamba wapumbavu wajinga, khifafa alukuli, yani mukawa kama vile mliokuwa punguani wa akili. Mithlu mraatin, mfano wa yule mwanamke hamqaa, chizi, ambaye taibati fi ghazli, anapata shida ya kufumua ya ghazli sufaha, ya kushona sijui nini, kufuma ile kamba yake, au kutnaha, au kamba yake ya pamba, aidha ni sufi anafunga kwa sufi, au kutnaha pamba yake. Halafu ahkamat azlahu, halafu ikawa madhubuti kamba yake ile. Thumma nakidhathu, kisha anaifumua. Wajaalathu mahlulan, anaifanya kuwa ni yenye kufumuliwa kabisa, kama kana kabla azlihi, kama ilivyokuwa kabla ya kufumwa. Fataibat fi ghazlihi, kwa hiyo amepata shida katika kuifuma. Wanakadhahu, na kule kuitengua kote shida, maana kufuma ni shida, na yuko kusokotoa kamba pia shida. Sasa faida nini? Hamna. Walam tahsul ala matlubi, yani fuma akafumua kapata shida. Walam tahsul ala matlubi, hakufikia kwenye lengo la kufuma kamba. Maana kufuma ile kamba lengo lake ni kwamba upate utumie. Sasa hakupata lengo hilo. Tusayiruna aymanakum, mnavifanya viapo vyenu khadi'atan, ni khadaa, ni ujanja. Yakhda'u ba'dhukum ba'dha, kuwadanganya baadhi yenu wengine, biha, kwa kutumia viapo. Lengo nini? Litakuna ummatukum, ili liwe kundi lenu, aktharu wa aqwa, ndiyo liliokuwa wengi zaidi na lenye nguvu zaidi, min umma, kuliko umma au kundi nyingine, aadaikum, ambalo ni maadui zenu. Innama yakhtabirukum Allahu, hakika si vinginevyo anakujaribuni Allah, bilwafai biluhudi, kwa jambo la kumtihani wa kutekeleza ahadi. Na hapa sisi tumefeli kwenye jambo la ahadi. Hal tafuna biha, je, mtatekeleza ahadi? Au tankidhuna, au mutatengua ahadi? Wala yuwadhihanna Allahu lakum, atakuja kuweka wazi Allah kwenu yauma alqiyama, siku ya Kiyama, bima kuntum takhtalifuna fihi, kwa yale mliokuwa mkihitalifiana, fi dunia, duniani. Fayubayina almuhiqu, atambainisha mwenye haki, minal mubtili, kutokana na yule ambaye mwenye batili. Wasadiku minal kadhibi, na pia atambainisha mkweli kutokana na muongo, atatambulika siku hiyo. Wala takunu, wala musiwe, binaqdhi luhudi, kwa kule kutengua kwenu ahadi na mikataba, musiwe sufahau, musiwe wajinga, khifafu luquli, mukawa punguani wa akili, msiwe hivyo. Mithlu mraa, yani mukawa kama yule mwanamke hamqaa, machizi, ambaye taibati fi ghazli sufiha, ambaye alipata shida katika kuifuma ile kamba yake ya sufi, au kutuniha, au kamba yake ya pamba. Wa ahkamati ghazlahu, na ikawa madhubuti tayari kamba yake. Thumma nakadhathu, kisha akaifumua. Wajaalathu mahlula, ikawa sasa ni yenye kufumuliwa kabisa. Kama kana kabla ghazlihi, yani ikawa kama vile ilivyokuwa kabla haijafumwa. Kwa hiyo fataibati fi ghazlihi, amepata shida kwenye kuifuma, wa naqdhi, na kufumua kwenyewe tena. Walam tahsulu ala matlubin, hakufikia kwenye lile lengo la kusuka ile kamba. Tusayiruna aymanakum, nyinyi munazafanya yamini zenu, viapo vyenu, khadia, mnafanya ujanja. Yakhdau ba'dhukum ba'dha, kuwadanganya wengine, kuwadanganya wenzi wao, biha, kwa kutumia viapo. Litakuna ummatukum, ili munaapa, ili uwe umma wenu, kundi lenu, aktharu, ndiyo liwe wengi zaidi, wa akwa, na wenye nguvu zaidi, min umma, kuliko kundi nyingine ambalo ni aadaikum, maadui zenu. Innama yakhtabirukum Allahu, hakika si vinginevyo anakujaribuni Allah, bilwafai biluhudi, kwa jambo la kutekeleza ahadi. Hal tanfuna biha, je mtatekeleza? Au tankudhuna, au mtatengua ahadi. Wala yuwadhihanna Allahu lakum, na atakuja kukuwekeeni wazi nyinyi Allah, Yauma alqiyama, siku ya Kiyama, ma kuntum takhtalifuna fihi, yale muliokuwa mkitofautiana katika hayo, fi dunia, duniani. Fayubayinu almuhiqu min almubtili, atakuja kumbainisha yule ambaye mwenye haki na yule ambaye ni mbatilifu. Wasadiku min alkadhibi, na mkweli kutokana na muongo atajuilikana. Mbivu mbuchi zitakuja kujuilishwa siku hiyo. Walau shaa Allahu, na Allah engetaka nyinyi, la jaalakum ummatan wahida, yani nyote engekufanyeni umma mukawa muko umma mmoja, kitu kimoja, mwenye kushikamana. Walakin, lakini yudhillu man yasha, Allah amuachia kupotoka mtakaye, wayahdi man yasha, na humuongoa mtakaye. Wala tusalunna, lakini mutakuja kuulizwa amma kuntum ta'maluna, kutokana na mnayoyafanya. Walau shaa Allahu, lau Allah engetaka nyinyi muongoke muwe sawasawa, basi anaweza. La jaalakum ummatan wahidatan, engekujaalieni nyote mkawa ni umma mmoja, kitu kimoja, nyote mnamwabudu Allah. Walakin, lakini hajataka hivyo, taka mtu aongoke mwenyewe. Yudhillu man yasha, anamuachia kupotoka amtakaye, wayahdi man yasha, na anamuongoa amtakaye. Wala tusalunna, na mtakuja kuulizwa amma kuntum ta'maluna, kutokana na yale mliyokuwa mkiyafanya duniani. Walau shaa Allahu la ja'alakum ummatan wahida, lau Allah engetaka engekufanyeni umma mmoja, muttafiqina ala alhaqi, nyote mkamnakubaliana katika haki. Walakinahu, lakini Allah subhanahu aliyetakasika, yudhillu man yashau, anamuachia kupotoka mtakaye, bikhudhulani, kwa kule kumwacha mkono, anil haqi, kuitaka haki, wa anil wafai, na kule kutokutekeleza kwake, biluhudi, ahadi hatekelezi. Allah anamuachia biadlihi, kwa uadilifu, kwamba si ndio nataka uwe hivyo, basi nenda hivyo hivyo. Wayuwafiku man yasha, na humuwafikisha kwa yule anayemtaka, bifadlihi lidhalika, kwa fadhila zake kwenye hilo ambalo mwenyewe analitaka. Wala tusalunna yauma alqiyamati, mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama, amma kuntum ta'maluna fi dunya, kuhusiana na yale ambayo mkiyafanya duniani. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, lilkufar alladhina yasudduna an sabilillah, makafiri ambao wanawazuia watu katika dini ya Allah, adhabun mudhaafu, watakuwa na adhabu nyongeza. Kwa nini? Bisababi ifsadihim, kwa sababu ya ufisadi wao, fi dunia, katika dunia, bilkufri, kwa kule kukufuru, wal maasiya, na kuasi. Pili, la takhlu sijarejea lilkufari, kwa wale makafiri, alladhina yasudduna an sabilillahi, wanaozuia watu katika dini ya Allah, adhabun mudhaafun, watakuwa na adhabu mara mbili, bisababi ifsadihim, kwa sababu ya ufisidifu wao, fi dunia, katika dunia, bilkufri wal maasiya, kwa kule kukufuru na kuasi. Pili, la takhlu al-ardha min ahli salahi wal ilmi, ardhi hii haiwezi kuepukana na watu wema na wenye elimu, wanakuwa lazima wema wapo, hawaondoki wote. Wema lazima kwenye ardhi watakuwa wapo, na wenye elimu pia watakuwa bado wapo, hawezi kukosekana. Wahum, na hao ndiyo aimmatul huda, ndiyo viongozi wa uongofu, khulafaul anbiya, hawa wamekuja kuwakaimu manabii, wal ulamau, na manavuoni, hafdhatun sharai, wao ndio wamekuja kuhifadhi sheria al-anbiya, zile za manabii walizokuja nazo. La takhlu al-ardu, haitoepukana ardhi au haitakosa ardhi, min ahli salahi, ardhi haiwezi kukosa watu wema, wale ilmi, na watu wenye elimu hawezi kukosekana. Wahum aimmatul huda, na hao ndiyo viongozi wa uongofu. Khulafaul anbiya ndiyo makaimu, wamekuja kuwakaimu manabii, si kwenye utume, kufanya zile kazi zao. Wal ulamau, na kuwakaimu wanavuoni ambao hawa hafadhatun sharai, maulama wao ni wahifadhi wenye kuja kuhifadhi sheria al-anbiya za manabii, wanakuja kuzihifadhi. Tatu, haddadat hadhihi al-ayatu, zimekuja kutishia aya hizi daaimu almujtami'i almuslim fi alhayati alkhassa wal'amma lilfardi waljamaa waddawla. Haddada, sio haddadati, wahid. Haddadat hadhihi alayat, Zimekuja kuweka mipaka au sheria. Aya hizi zimekuja kuweka daaim, yani visapoti au vyenye kutia nguvu almujtamii jamii almuslim, jamii ya Kiislamu kwamba itapata nguvu kwa vitu gani? Vile vinavyopelekea nguvu zinaitwa daaim fil hayati alkhasa, katika maisha haya maalumu, wal amma, na hata maisha ya kijumla jamala ya kijamii, lilfardi, kwa mtu mmoja mmoja, waljamaa, na hata kijamii, wadaula, hata serikali vile vile. Basi aya zimekuja kuweka mipaka kwamba ukifanya hili na hili na hili itapelekea kuwa na nguvu nyingi. Ndio mambo ya kutekeleza ahadi, eh? Ukiwa na tabia kutekeleza ahadi na mikataba, basi wewe lazima tu utakuwa na nguvu, kwa sababu ukweli siku zote hauwezi kufunikwa hata siku moja. Haddarat hadhihi alaya, zimekuja kupangilia aya hizi au zimeweka sheria aya hizi daaim, zimekuja kuweka kama ni nguzo kabisa almujtami, katika jamii almuslim ya Kiislamu, fil hayati alkhasa, kwenye maisha maalumu, walama, na hata ya kiujumla jamala, lilfardi waljamaa, kwa mtu binafsi mmoja mmoja, hata kwa jamii nzima, wa daula, na hata kwa dola, basi nayo imewekewa kwamba ikifata taratibu fulani basi itapelekea kupata nguvu hapo. Mwisho kabisa, annahyu anir rishwa, aya zimekuja kukataza rushwa, wa akhdhi al-amwali ala naqdhi al-ahadi, na kupokea mali kwa ajili ya kutengua mkataba. Hilo jambo halitakikani. Ndio pale usema tekelezeni nini? Ahadi. Nahyu anir rushwa, katazo la watu kuchukua rushwa, wa akhdhi al-amwali, na kupokea mali, ala naqdhi al-ahadi, mtu anapokea mali kwa kutengua ahadi ya hukumu. Hilo jambo limekuja kukatazwa, haitakikani. Na haya ndiyo leo tulionao matupu. Wallahu aalam, tuweke hapo inshallah.